A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watazamaji wapenzi, karibuni kwenye kipindi kinachoitwa Tiba ya Kiislamu. Huu ni msururu mwingine wa vipindi hivi baada ya kuwa tumezungumzia katika vipindi tofauti tofauti kwenye mihadhara tofauti tofauti kuhusiana na mambo ambayo yapo katika hadithi tukufu za Mtume ambayo yanahesabika ni katika tiba ya Kiislamu na katika mambo ambayo Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na Ahlul Bait wake maimamu watukufu wameelezea kuhusu faida ya baadhi ya vyakula. Sasa insha Allahu Taala, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa na vikao vingine ambavyo vitakuwa vinahusiana na mambo tofauti ambayo bado ni katika tiba ya Kiislamu. Katika vikao hivi ambavyo sasa hivi tuko navyo, mazungumzo ambayo tutakuwa nayo yatakuwa yanahusu kitu ambacho kinaitwa sawiq. Sawiq ni katika mambo ambayo ni muhimu, ambayo kwa bahati mbaya katika mazingira yetu haya ya Kiafrika hatujui jambo hili, hatujui kitu hiki sawiki ni kitu gani, lakini ni kitu ambacho tangu zamani kimeelezewa katika hadithi na hata waliotangulia katika siku za Mtume walikuwa wakitumia kitu hiki na walikuwa wakitumia kama chakula na pia kama vile dawa katika matibabu, na ni tiba yenye nguvu sana, inatibu magonjwa mengi sana. Na hasa sawik ni kitu gani? Hasa sawik ni baadhi ya mimea, baadhi ya nafaka ambazo baada ya kuwa zimesagwa zinatayarishwa kwa njia ya kukaangwa, yani unga huu wa vitu hivi unakaangwa bila kutumia mafuta, alafu katika njia hii unakuwa ndio unaitwa sawik. Na kuna njia ambayo ipo ambapo inshallah katika vikao vitakavyokuja tutaelezea vipi kuandaa au kutayarisha sawik. Hapo tangu zamani tukirudi kwenye hadithi tunakuta kuna sawiki ziko aina nyingi. Kuna sawiki ambazo zinatengezwa, tukirudi tuna sawiki ya unga ya ngano, yani sawiki inatengezwa kutokana na ngano, yani au tuseme unga wa ngano. Na pia hilo ni jambo la kwanza. Kitu cha pili pia ni shairi. Shairi, wasiojua shairi kwa Kiingereza ndio wanaita barley. Barley au shairi pia ni mojawapo ya vitu ambavyo vinatengeza sawiki, na iliyo maarufu ama iliyo mashuhuri zaidi, neno sawiki inapotajwa mara nyingi huwa inarudi au inafahamika ni kwamba ni shairi au ni ngano, lakini kuna nyinginezo pia sawiki ambazo zipo, na ni kwa mfano ni kama vile adas kwa ambacho ni neno la Kiarabu, yani kwa Kiswahili ni dengu. Hata ingawa tunaporudi kwa upande wa bara na pwani kuna tofauti watu wanapotumia, unaposema ndengu katika bara zinaeleweka kitu tofauti kabisa na unaposema ndengu katika maeneo ya pwani. Ndengu ambayo tunayokusudia ndiyo rangi yake ni ya manjano, na hiyo ndiyo kuna zingine ambazo huwa ni za rangi ya kijani pia vile vile, na huwa ni zenyewe ni kama ziko flat, sio kama hizi ambazo huwa ni duara kabisa. Hizi duara ambazo sasa ndio watu wa bara huziita dengu, huko watu wa pwani huziita pojo. Sasa lakini nayokusudia ni dengu ambayo kwa matamshi ya watu wa bara wa pwani, samahani. Pia vile vile mchele pia ina sawiki ya mchele na pia ina faida chungu nzima. Pia vile vile sawiki inatengenezwa kutokana na mtama.
Inatengezwa pia kutokana na tufaha, yani kutokana na tunda la apple. Pia inatengezwa kunatokana, kuna kitu cha Waarabu wanakiita al-iqat, wengine hutamka eget, wengine kwa matamshi ya Kiarabu, na ni maziwa yaliyogandishwa alafu kisha yakapikwa kwa njia fulani. Haya, hii pia wanatengeza kutokana na hiyo nini sawik. Pia vile vile kuna mlozi au kwa Kiingereza wanaita almond. Mlozi pia unatengezwa kwa njia hii, unga wake unatengezwa pia kutokana naye sawik. Na pia vile vile mbegu za rumani au kudhumani, hii pia inatengeza pia nini hii sawik pia vile vile. Kuna vitu vingine ama pia vile vile malenge pia yanatengeza kutokana na malenge. Malenge yakisha yanakatwa, yanakaushwa, yanatengezwa unga kutokana nayo, alafu yanakaangwa bila kuwekwa mafuta, na kwa njia hii kunapatikana sawik. Sasa hivi ndivyo vitu ambavyo vipo. Kuna wengine huenda wakawa wanatengeza kutokana na vitu zaidi, na inatumika kwa njia tofauti tofauti. Neno sawik hasa ni neno la Kiarabu ambalo tunaporudi tunakuta asili ya neno sawik ni neno la insiyaq, yani insiyaq, yani kwamba ni kitu ambacho yani inataka insiyaq fil khalq, yani ni kwa sababu chakula kile unga ule huwa laini kiasi cha kwamba unaingia na kuteleza na kuingia kwa kupitia kwenye koo, ndio sababu unaitwa sawik, ndio asili ya neno hili. Kuna wengine nimeona kwenye baadhi ya vitabu ambavyo wamejaribu kufasiri kwa lugha ya Kiswahili sawik, wakauita uji. Kwa kweli sio uji. Wengine wakasema kwa mfano uji wa sawik, yani alipokosa neno labda akaongeza neno uji. Hasa si yote inakuwa ni kama uji. Tutajua vipi inatengezwa. Ikishatengezwa inakuwa ni unga, ndiyo katika kunywa labda iweze ikatengezwa kuongezewa maji ikafanana na uji kwa njia nyingine, lakini sio kwa njia zote ambazo zinakuwa ni kwa njia hiyo inatumika katika kuandaliwa. Na sasa tukiuliza kwa njia moja tu, kwa swali moja na jawabu moja fupi tu, sawiq ni nini? Nikileta kwa mukhtasar, sawiq ni unga wa baadhi ya mimea, hayo tuseme nafaka, kama vile shayiri na ngano na vitu na mchele na vitu vingine ambavyo tumetaja na mtama, ambapo hukaangwa unga huu bila ya kutumia mafuta. Hiyo ndio sawik. Na kuna vitu vingi ambavyo vipo ambavyo vinatengezwa, na wakati mwingine hutumika yani, katika kutumia huweza kuwekwa labda vitu vingine katika matumizi yake katika kula, kama vile tutakavyoelezea pia baada yake. Au kwa ufupi tukielezea kwa mukhtasar inatumika vipi baada ya kuwa imeandaliwa, na tutaelezea kila moja, tutajaribu kuelezea kila moja na matibabu yake na faida zake na hadithi ambazo zinazungumzia kuhusu kila moja wapo, kwa mfano shairi, kisha tuzungumze kuhusu ngano na mengineyo. Sawiki zote tutazielezea. Sasa si hivi tunazungumza kiujumla sawiki zote kwa ujumla bila kutaja aina moja mahsusi, ni kwamba sawiki inatumika vipi katika ulaji wake au utumikaji wake, inatumika vipi, inaliwa vipi? Mojawapo ya njia ambazo zipo ni kwamba inaliwa ikiwa kavu, yaani ule unga baada ya kuwa umeandaliwa, mtu anautumia ukiwa kavu, ukawa unautia mdomoni hivyo hivyo, na mate ndiyo ambayo yanayofanya kuulainisha na ukawa unaumeza ukiwa kavu. Ndiyo kuna ugumu kiasi fulani katika ulaji wake, kwa sababu ikiwa mate huna ya kutosha itakuwa ni ngumu, itaweza hata ikakunyonga pia vile vile. Kwa hivyo inabidi ule kidogo kidogo ndio usije ukapata shida. Sasa huliwa, lakini ni katika mojawapo ya matibabu yale, lazima utumie katika hali yake ya kuwa ni kavu. Hiyo ni njia moja. Njia ya pili ambayo inatumika ni kwamba ina nini? Inanyunyiziwa maji kiasi fulani, yani si maji mengi, yani iwe kidogo, ina unyevunyevu. Hii jina lake ni kwamba inaitwa asawiqul mabsus, yani sawika ambayo imenyunyiziwa kidogo maji. Aina ya tatu, njia ya tatu ambayo inatumika katika tunapotaka kutumia sawik ni tuitumie sawik kwa kutia maji mengi kiasi, yani iwe ni kama uji kwa kiasi fulani. Sasa hii ni inanywewa kama uji. Hii inaitwa, jina lake ni sawik maltut, yani maltut, yani kwamba imetiwa maji. Sasa hii ni njia nyingine ya tatu, na kila moja unapotumia ina athari tofauti na vile inavyokuwa katika hali nyingine. Ukiweka maji athari zinapatikana tofauti, na ukiitumia ikiwa kavu athari yake inakuwa tofauti, na kuna zingine ambazo hufai kutumia ikiwa na maji ili upate faida mahsusi ambayo unayokusudia. Nyingine, aina ya nne au njia ya nne ya kutumia hii ni kwamba inaongezwa mafuta ya zaituni. Mafuta ya mzeituni kwa kuchanganya, mtu anaitumia na inakuwa ina faida ile ambayo bila kuongeza maji. Na njia nyingine ya tano ni kuweka vitu vitamu, yani kuweka sukari, inawekwa sukari, mtu anaongezea na anaitumia, yani kama ikiwa kavu hivyo ukaitia na sukari akawa anaitumia. Na hii huwa mara nyingi huwa ni nzuri kwa watoto wadogo, watu hupatiwa, na tutakuja kujua zaidi kwa watu wazima, je, ina faida au haina faida au ina madhara kiasi gani au hakuna. Na pia huongezwa pia asali. Ikiwekwa asali ukachanganya na asali na ikawa nini, ni kitu kingine kizuri pia. Na pia weza ukatia pia tende, ukakula ukatumia pamoja na tende. Hizi ni njia mojawapo ya kutumia katika hali ya kuifanya iwe tamu. Sasa ikiwa tamu huwa inaitwa asawiqul muhalla, yani sawika ambayo imetiwa utamu ndani yake. Na kuna sawik wakati mwingine huwekwa vitu ambavyo ni chungu kiasi fulani, na inapowekwa vitu chungu itakuwa inaitwa asawiqul, na ikiwekwa, itakapokuwa imechachishwa, imetiwa vitu vyenye vichachu, itaitwa asawiqul muhammad, yani imetiwa kitu ambacho ni chachu. Na pia huenda ikaongezwa lozi ndani yake, yani almond, na huenda ikawekwa nini ndani yake, vitu vingine vya kutia harufu nzuri. Au kwa ufupi tukiweza tuweza kugawanya ya kwamba katika matumizi yake ima iwe itatumika ikiwa na ni kavu, na ima itumike kwa kuwekwa maji au vitu vingine, iwe ni maltut. Yani hii inapokuwa ima inaongezwa ambayo ni maltut, ima ni jaf ambayo ni kavu, na au ima itakuwa ni maltut ambayo imeongezewa unyevunyevu ndani yake, ima kwa maji au kwa mafuta na vitu vingine. Kwa leo tufikie hapo. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.